Yes, Mwana Simulizi Arena, Mwana Sport Check Up, hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuzungumza michezo kiundani zaidi. Kubwa zaidi tunakwenda kuiangaza mechi ya klabu bingwa barani Afrika baina ya Simba Sports Club dhidi ya ASECMIMOSAS, ambapo mchezo umekwenda kumalizika kwa bila bila na kuondoka na alama moja Simba Sports Club wakiwa katika uwanja wa ugenini. Hapa tunakwenda kuiangaza mechi hii kwa kina kabisa, kwenda kuona nafasi ya Simba je ipoje kuelekea katika hatua ya robo fainali, ukiangalia hali halisi ya kundi B ambapo paka sasa ukiangalia Simba anashika nafasi ya pili akiwa na alama 6 nyuma ya ASECMIMOSAS mwenye alama 11 akifuatiwa pamoja na Galaxy pamoja na mwisho kabisa anafunga dimba Wydad Athletic ya mwenye pointi 3 pekee ambaye bado hajacheza mchezo wao wa tano kila mmoja. Na hapa tunakwenda kuiangalia mechi hii ambayo imekwenda kumalizika, lakini pia tunaangalia zaidi nafasi ya Simba kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Basi mwanzo mwisho utakuwa nami Steven Mapunda katika Simulizi Arena ndani ya Sport Check Up. Nyuma kamera yupo Vivan Manda, Victor Manda ambaye atakuwa anachukua matukio haya mwanzo mwisho. Kama wewe utakuwa ni mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika blog yetu hii, basi unaweza kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Simulizi Arena. Basi twende tufuatane katika kwenda kuiangalia nafasi ya Simba kuelekea hatua ya robo fainali. Ukiangalia kwa upande ambao wa kimpira unaona kabisa bado Simba wanaendelea kuzipiga hesabu zao vizuri, kwa maana ya kwamba katika mchezo ambao umemalizika walikuwa na option ya kwanza kabisa waweze kupata alama 3, lakini kama watakosa alama 3 basi waweze kupata alama 1 ili waweze kusonga hatua ya robo finali. Na ukiangalia katika hilo kuna mtu mwingine anaweza akaona kwamba Simba tayari wameshapotea kuelekea katika hatua ya robo finali, lakini mwisho wa siku unaangalia tu katika hesabu. Kuna zile hesabu za kuvunja vidole tunasema, na kuna ile hesabu waki tuki. Hiyo hesabu hizo nafikiri kwa upande wa Simba haina maana yoyote, kwa maana ya kwamba Simba wana mchezo mmoja ambao wanacheza nyumbani, ambapo hiyo katika mchezo huo unakwenda moja kwa moja wakitegemea kuwa waweze kupata ushindi wa aina yoyote ili waweze kuongeza alama 3 zaidi. Ukiangalia ambaye wako chini yao kuna wa mwisho kabisa na alama 3 ambaye ni Wydad, ambaye yeye kwa upande wake ukiangalia hesabu zake ni kwamba ana mchezo na Galaxy, lakini pia ana mchezo na ASECMIMOSAS ambao utakuwa ni mchezo wa mwisho. Na ukiangalia upande wake yeye ina maana kwamba anaangalia aweze kupata alama 3 kwa kila mechi ili aweze kufikisha alama 9, kwa maana kwamba aweze kuwafunga. Lakini pia ukiangalia upande wa Simba Sports Club kwa alama 6 ambazo amezikusanya mpaka sasa katika mchezo wa mwisho ambao amebakisha, akiweza kushinda mchezo huu anakuwa na alama 9. Na kama Wydad akiweza kufanikiwa kushinda michezo yote miwili ambayo imesalia, ina maana kwamba anakwenda kuwa na alama 9 sawa sawa kabisa na Simba Sports Club ambaye kama akifanikiwa pia na yeye kuweza kushinda. Sasa hapa tunasema zile hesabu za waki tuki, ndo hapo tunaingia katika hesabu hizo. Lakini upande wa Simba wao kufuzu kwao moja kwa moja inatakiwa waweze kushinda kwanza, alafu baada hapo waweze kusubiria matokeo ambayo yatatokea upande wa pili. Na hiyo yote inatokana na Waarabu. Ukiangalia katika mchezo ambao umemalizika, wao walikuwa dua zao nyingi sana walizielekeza upande wa ASECMIMOSAS waweze kupata alama 3, wawili waweze kumshusha zaidi Simba na kuweza kupunguza pressure wao kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Ukiangalia hata Benchika, kocha mkuu wa Simba Sports Club, the way alivyokuwa ameanza na kikosi chake kipindi cha kwanza, unaona kabisa alikuwa ameingia katika mkakati akiheshimu kabisa kwamba matokeo ambayo atakayoyapata basi apate alama 3, lakini kama anakosa alama 3 aondoke na alama 1. Na ndio maana tunaona katika first half anaanza na mfumo wa 4-3-3, kwa maana kwamba anakuwa na viungo watatu, na ndio maana alianza na Sadio Kanouté, Baba Kasa pamoja na Fabrice Ngoma. Na walipokuwa wameanza nao hao kwa mbele anampitisha Clatous Chota Chama pamoja na Ntibazonkiza akiwa pamoja na Jobe.
Ndio maana unakuja kukuta hadi kipindi cha pili anaona kabisa kwamba hapa siwezi kupata matokeo ya namna yoyote ile, na ndio maana unakuja kuona mabadiliko ambayo aliyafanya, wengi aliweza kuwashtua kwa kuweza kumtoa Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Ile yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ameshaona kwamba siwezi tena kuweza kupata zaidi ya hiki ambacho nimeweza kukipata kwa hivi sasa, basi ni vyema nikakilinda kile ambacho nimekipata, kwa maana kwamba alishalenga kabisa kwamba nikiondoka na alama 1 na kuwa na alama 6. Kwa hiyo kwa mahesabu hayo ina maana kwamba nije kumalizana na mtu wa mwisho ambaye anakuja kucheza na advantage na kuja kucheza uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwa upande wa Simba tayari hapo ana advantage kwanza ni za nyumbani, alafu ana alama 6, yuko nafasi ya pili katika msimamo wa kundi B. Kwa hiyo ina maana upande wa Wydad wao wana kazi mbili kwanza. Kazi ya kwanza waweze kushinda mechi zote mbili, alafu baada ya hapo waje kuangalia idadi ya magoli ambayo wameweza kuyapata katika michezo yote waliocheza michezo yote 6, kwamba wana idadi ya magoli kiasi gani. Na kama unavyojua kwamba mpaka sasa wao wana upungufu wa magoli na wanadaiwa magoli, lakini upande wa Simba tunaona kabisa wana faida ya kuweza kumfunga goli 2. Na ikitokea endapo kwamba wamegongana alama, wote wana alama 9, ina maana kwamba watakuja kuangalia goal difference, magoli ya kufunga na kufungwa. Ukija kuona hapo, wakiona mwenye magoli mengi ndio anaenda, lakini ikija kutokea pia hata magoli ya kufunga na kufungwa wamekuwa sawa, basi inakuja kuangalia head to head. Head to head maana kwamba walipokutana ni nani aliweza kumfunga mwenzake magoli mengi zaidi. Tunakuja kuona kwamba Simba ana advantage upande wa Wydad kwa sababu walipokuja kukutana aliweza kumfunga goli 2-0, ingawa yeye alipokutana naye aliweza kufungwa kwa goli 1-0. Kwa hiyo tayari ana advantage Simba ya kuweza kusonga katika hatua ya robo fainali. Kitu ambacho naweza nikakisema, jambo la kwanza kwa upande wa Simba wakamilishe kanuni za kimpira kwamba ili waweze kupita hatua inayofuata wasiangalie matokeo ya mtu mwingine, waweze kushinda kwanza kwa upande wao, ili hesabu za kuvunja kuni sasa zije baadaye, hesabu za kuvunja vidole kwamba huyu amepata matokeo haya na huyu amepata matokeo haya inakuwaje. Lakini jambo la kwanza kabisa wafikishe alama 9, alafu baada ya hapo tuje kuangalia idadi ya magoli kwa upande zote mbili ambazo wanashindana inakuwaje, kwa sababu wao pia tumemwangalia tu Wydad, lakini pia kuna Galaxy pia naye pia ana nafasi ya kuweza kufuzu, kwa maana kwamba katika mechi zake mbili zilizosalia akiweza kushinda mechi zote mbili, na maana kwamba Simba anakosa nafasi, Wydad anakosa nafasi. Kadhalika pia kama Wydad atashinda mechi zake zote mbili na Simba akaweza kupoteza, basi inawezekana kwa Simba akapoteza hiyo nafasi. Lakini kufuzu kwa Simba kupo mikononi mwa Simba mwenyewe, kwa maana kwamba katika mchezo wa mwisho ahakikishe kuwa anapata alama 3 muhimu. Hilo ndio ambalo tulikuwa tunataka tuliangalie mwana Simulizi Arena ndani ya Sport Check Up, kwamba Simba nafasi ya kufuzu nayo, lakini pale ambapo anaweza akamaliza kabisa kwa kuweza kupata ushindi wa goli zozote zile akiwa uwanja wa Taifa almaarufu kama Lupaso kwa Mkapa, lakini pia akifunga idadi ya magoli mengi zaidi kwake itakuwa ni advantage kubwa zaidi. Muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda katika Simulizi Arena ndani ya Sport Check Up, tukiwa tunaangalia nafasi ya Simba kuelekea katika hatua ya robo fainali. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Simulizi Arena. Nyuma kamera kuna Victor Manda, Vivan Manda ambaye amekuwa ametufanya tuweze kung'ara zaidi. Basi hadi wakati mwingine, asante sana.